Watanzania ndugu zangu, leo ni siku nyingine tena ambayo nimeona habari ya kupanda ghafla mafuta. Haki ya nani? Nchi ngumu hii. Siku sita zilizopita vita ya nini wapi? Vita ya Irani na Israeli pamoja na Marekani zilianza kupiganwa. Yaani Irani alipigwa na Irani naye akaanza kupiga. Eti baada ya siku sita tunaambiwa kwamba Tanzania tunatangaziwa kwamba na mkuu wa nchi kwamba mafuta yamepanda kwa asilimia 13. Sijajua kama mna kumbukumbu vizuri wa Tanzania, lakini ile ilikuwa ni preempt, yani ni preparation ya kuandaa Watanzania kisaikolojia kwamba mafuta yanaenda kupanda. Siku moja baadaye EWURA anatoa bei mpya, anatangaza bei mpya ya nini? Ya mafuta kupanda. Maana yake yamepanda kwa wastani wa asilimia 7. Mafuta kwa ujumla wake yamepanda kwa asilimia 7. Sijajua sio shilingi 7, asilimia 7 mafuta. Kumbuka Tanzania hii kwa mujibu wa taarifa za EWURA ni kwamba yani Tanzania inakuwaga na reserve ya mafuta ya kusevi ya kutumia kwa miezi mitatu mpaka mitano. Kwa lugha nyingine, haya mafuta tunayotumia haya sio mafuta ambayo yameagizwa ya bei mpya. Maana yake ni kwamba mafuta haya yalikuwepo ndani ya nchi yetu. Sasa hii bei ya kupandisha imetokana na nini? Hii bei baada ya siku sita, siku moja baada ya kutangaziwa na mkuu wa nchi kwamba bei ya dunia imepanda, alafu EWURA anakuja kupandisha bei ya mafuta, imetokana na nini? Ni sababu zipi za msingi ambazo serikali inaweza ikatuambia kwamba imetumia sababu zipi, factor zipi ambazo imetumia serikali kuhakikisha kwamba mafuta yamepanda, mafuta ya taa, mafuta ya dizeli na mafuta ya petroli yamepanda kwa sababu zipi? Kwamba impact ya vita ya Iran iwe nimepandisha mafuta Tanzania hapa leo ndani ya siku sita. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba serikali haijaagiza mafuta katika hizi kipindi cha siku tatu, cha siku sita hizi haijaagiza mafuta. Sasa kwa nini ipandishe mafuta? Mnaweza mkaelewa sasa kwamba tulivyokuwa tunawaambia Watanzania kwamba mwaka jana wafanyabiashara wakubwa katika nchi hii, wakiwemo wafanyabiashara wa mafuta, wakiwemo hawa viongozi, walichangia CCM zaidi ya shilingi bilioni 86 pale Mlimani City. Mnakumbuka? Mfanyabiashara mmoja anatokea na anatoa bilioni 10 anachangia. Nikawaambia hivi, iko siku huko mbeleni hawa wafanyabiashara watawezaje kuzikompensate hizo fedha wanazotoa? Watakompensate vipi? Lazima kutakuwa na sababu zozote za msingi, ili kusudi mfanyabiashara hawezi kutoa pesa bure, hawezi kuchangia bure. Lazima akichangia anatarajia kwamba kuna siku moja kwa namna moja au nyingine pesa yake itarudi kwa namna moja au nyingine. Lazima hela yake itarudi. Hakuna hela ya mfanyabiashara inayotoka bure. Lakini niwakumbushe kidogo nyinyi wananchi wa Tanzania, kama mmejisahau au viongozi kama mmesahau, inawezekana Watanzania mmeshasahau, mnasahaulishwa na hizi propaganda za waziri mkuu zinazofanyika sasa hivi. Kipindi cha mwaka 2018 19 mpaka 20 tulikuwa na vita ya Ukraine na Urusi. Tulikuwa na balaa linaloitwa COVID-19. Mafuta ya diesel ndani ya nchi yetu yaliuzwa shilingi 1500 kama mmesahau. Kipindi cha John Pombe Magufuli Mafuta ya dizeli yaliuzwa kwa shilingi 1500. Kipindi cha 2019, 2020, 2014, 19 mpaka 20 hapa mafuta yaliuzwa 2500, 1500. Yakizidi sana yalienda shilingi 2200. Kwani ni uongo? Yakizidi sana yaliuzwa shilingi 2200. Baada ya Magufuli kufariki tu, January Makamba alipoingia madarakani, bei ya mafuta ilipanda juu kutoka 2000. Kwanza walicreate scarcity ya mafuta, halafu akapandisha mafuta yapo, halafu akapandisha mafuta, bei ya mafuta. Uongo kweli? Watu si walikuwa wanapanga mpaka kwenye foleni kutafuta mafuta, au mmesahau? Ni kwa sababu wamiliki wa sheli hawa ni viongozi wenyewe. Wamiliki wa vituo vya mafuta katika nchi hii wengi wao ni viongozi. Kama sio viongozi, basi wanaomiliki hizi vituo vya mafuta wana unasaba na viongozi. Kwani ni uongo? Kwani hili linahitaji rocket science kulielewa na kulingamua? Nakumbuka 2022, 2023 mbunge Hamisi Tabasamu, mbunge wa Sengerema, aliibua hoja kwamba kuna tenda imechezewa pale na ile bodi ya nanili, bodi ya mafuta na nili inaitwa PBPA. PBPA walichezea nini? Walichezea tenda mwaka 2023. Aliibua hoja bungeni, akaambiwa nyamaza na spika wa bunge Tulia Ackson, akamwambia nyamaza, hilo jambo usilizungumze tena. Akakatishwa. Alikuwa anajua kwamba kuna mchezo unachezwa na PBPA, bodi ya ile public nini na ni bodi ya manunuzi ya mafuta, si ndio? Kwa hiyo ina maana kwamba inawezekana huo ni mchezo wa viongozi, ni mchezo wa waagizaji wa mafuta, wanakoludi na viongozi kwa ajili ya kuinyonya nchi. Alafu jiulizeni tu, kipindi cha John Pombe Magufuli, kabla ya John Pombe Magufuli, nauli ya kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam ilikuwa shilingi 35,000. Alifariki Magufuli, alipofariki tu Magufuli, nataka niwarudishe nyuma, alipofariki Magufuli tu bei za nauli zikapandishwa. EWURA wakatangaza kupandisha bei za nauli kutoka 35,000 mpaka 70,000, leo mpaka 120,000 nauli za kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza. Kwani ni uongo? Je, ninyi katika mikoa yenu wa Tanzania mnakoenda nauli ziko vile vile zilivyokuwa kabla ya mwaka 2021? Kuna kitu gani hapa kimepanda? Kuna kitu gani hapa kimepanda? Unajua impact ya kupandisha mafuta? Impact ya kupandisha mafuta ya diesel, maana yake kila kitu kitapanda bei, kwa sababu transportation itapanda bei, na unapopandisha bei transportation, automatically hata ile selling price ya kitu kitapanda, kwa sababu mtu hawezi kuuza kama bei alizokuwa anauza mwanzoni. Ili atauza au atauza kwa sababu ya kuongezea ile gap lililopandishwa hapa katikati. Unajua maana ya kupandisha price, yani bei ya vitu? Unapopandisha bei ya vitu, anayeenda kuumia zaidi ni mwananchi wa chini, sio Mtanzania. Hawa viongozi hawaumii kwa sababu wa viongozi hawa wanahudumiwa kila kitu bure. Ndio maana hawaoni tabu wao kupandisha vitu, kwa sababu hawa maana yake sio wazalendo. Magufuli alikuwa ni mzalendo, alikuwa anadhibiti mfumuko wa kuholela wa kupandisha vitu ovyo ovyo, kwa sababu alikuwa anawapenda Watanzania. Leo tuna viongozi ambao hawana vinasaba na Watanzania, ndio maana wanaweza akapandisha tu. Wao hawaoni tabu kupandisha, kwa sababu wanajijali zaidi wao na familia zao, kwa sababu wao hawalipi kodi yoyote, wao hawakati kodi kwenye mishahara yao, wao wanatumia mafuta bure, wao familia zao wanahudumiwa bure, umeme bure, mafuta bure, gari bure, dereva bure na mfanya usafi bure. Hawana tabu kwao, yani maisha haya hayawasumbui wao. Wanaosumbuka ni hawa masikini wa Tanzania ambao kila siku mlijipanga foleni kwenda kuwapigia kura. Mlikuwa mnajipanga foleni kwenda kusomba na malori kwenda kwenye mikutano yao. Matokeo yake ndiyo haya.
Maana yake usafiri utakapokuwa mkubwa, utakapokuwa juu, maisha yatakuwa ni magumu sana kwa Watanzania. Hamjui hilo. Juzi tu vita, eti vita hivi vita hivi viongeza na nini? Vita ya Ukraine pamoja na COVID-19, tulikuwa katikati, nchi zote zilikuwa zimefunga. Hizi nchi za Warabuni zilikuwa zimefungwa. Nchi za Warabuni zilikuwa zimefungwa. Afrika zilikuwa tumebakiza nchi kama chache tu. Nchi yetu ya Tanzania ndio ilikuwa haikufungwa, lakini nchi nyingine zote zilifungwa. China, Urusi, sijui Ukraine, Marekani, sijui wapi, walifunga nchi zao. Lakini mafuta stili, mafuta ya taa, mafuta ya diesel, mafuta ya petroli yalikuwa shilingi 1500. Leo ni kitu gani kilichosababisha mafuta yapande namna hii? Ni ufisadi huu, kwa sababu hawa viongozi hawana nia njema na taifa hili. Ni ukweli ambao uko wazi. Kwani utasema ni nini sasa? Ni kitu gani sasa ambacho utasema kwamba kimesababisha kupandishwa kwa bei ya mafuta? Kwa lugha nyingine, wa Tanzania mta experience maugumu sana mkubwa wa maisha. Vitu vyote vitapanda kwa sababu production cost, yani zile viwanda zinazotumia petroli, yani diesel kuzalisha, maana yake bei zake zita produce kwa bei kubwa. Maana yake selling price ya vitu vitapanda juu, itashuti. Hii haihusu CCM, haihusu Chadema, haihusu ACT, haihusu mtu yoyote, zinawahusu Watanzania wote kwa ujumla, isipokuwa viongozi wenye madaraka. Mkiambiwa hivi Watanzania, mnaona kama huyu bwana anapiga kelele tu, anaboyoka. Nawaambia ukweli, maisha haya Mtanzania, maisha masikini, utazidi kuumia zaidi wewe. Amka wewe Mtanzania, paza sauti yako kukataa udhalimu huu. Hapa ni unyonyaji, hapa ni rushwa na ni ufisadi mkubwa unaoendelea kwa taifa letu. Niliwaambia, niliwaonya nyinyi wa Tanzania, haiwezekani mfanyabiashara akakupa bure, lazima atatafuta namna fulani ya kurudisha pesa zake. Sasa nchi hii ina kila kitu. Mungu ametujalia, ametupa madini. Yaani sisi sijui tumelaniwa sehemu gani tu yani. Kwa sababu tuna kila kitu sisi, Mungu ametupa kila kitu unachokijua hapa duniani, sisi tunacho. Tunacho sisi wa Tanzania. Mungu ametupa madini, ametupa chuma zaidi ya tani milioni bilioni 2, bilioni 5. Ametupa makaa ya mawe zaidi ya bilioni 5 makaa ya mawe. Ametupa nini? Ametupa gesi zaidi ya metric tani trilioni 70. Ametupa mbuga, ametupa misitu zaidi ya hekta milioni 14, bilioni 14. Mungu atupe nini? Ametupa kila kitu. Ametupa madini, ametupa dhahabu, ametupa kila kitu, lakini wananchi wake ni masikini wa kutupwa. Ametupa maji, ametupa bahari, ametupa bandari, lakini hakuna mtu anayefaidi hizi rasilimali zetu za nchi. Hakuna. Ni kundi dogo tu la watu wachache wanaofaidi pesa rasilimali hizi, ni wachache sana. Nani anayefaidi sasa? Nani anayefaidi? Ni kundi dogo tu la watu. Nawaambia Watanzania, amkeni tukatae unyonywaji na ufisadi na ufedhuli wa namna hii katika taifa. Na ndio maana tunapopiga kelele kama hizi, hawa watawala hawawezi kutupenda kwa sababu tunaamsha akili za Watanzania. Ndio maana wanatamani kila mtu anaye mwenye akili timamu katika nchi hii afe, apotee, atekwe. Ndio raha yao. Na raha yao wakiona Watanzania wanashabikia Simba na Yanga, mambo ya dabi ya Simba na Yanga, ndipo watu ndio wale wanapata kupumua. Wako lazi kuua watu wote ili kusudi waendelee kuenemenea katika madaraka yao. Kwa sababu gani? Wanahofia akija kiongozi mtawala kama John Pombe Magufuli, Watanyongwa, watafungwa, watafilisiwa. Na ndio maana hawa viongozi, Rais Samia, Waziri Mkuu makamu wa Rais Mpango, Majaliwa, waziri wa fedha huyu aliyekuwa waziri wa fedha ambaye ni waziri mkuu huyu, hawakupaswa kushika madaraka yoyote, kwa sababu ndio wametufikisha katika engo hii leo ya uchumi kudumaa. Tunadaiwa zaidi ya trilioni 127 leo. Mnalijua hilo wa Tanzania? Hizi fedha mtazilipa na nini, wakati asilimia kubwa ya miradi yote inayotekelezwa, yani njia zote za uchumi zinamilikiwa na wageni? Wageni wale wanapomiliki uchumi, maana yake watatumia uchumi ule, wataenda kuwekeza nyumbani kwao. Nyerere wakati anatawala nchi hii alikuta uchumi wa nchi wote unamilikiwa na wageni, akataifisha, ndio ikawa ahueni ya nchi. At least wananchi wazawa wakamiliki uchumi wa nchi. Hapo ndipo thamani ya nchi, thamani ya shilingi ika maintain kuwa strong. Nyerere mpaka ametoka madarakani, shilingi yetu dola moja ilikuwa na sawa na dola moja sawa na shilingi 20. Leo dola moja itaenda mpaka 3,200 baada tu ya mfumuko huu. Na kuelezeni ukweli, kwa sababu tunaponunua haya